Kazi kama unavyoona hili karai, unakwenda kuweka sehemu nzuri kwenye jiwe. Sasa unawacha karibu saa nzima au na nusu, utakuta jiwe limechanika fee. Alafu unatuona hutu, unagonga kwa nyundo, linakwenda linachama linachama, likiachama kabisa kabisa, unatafuta jiwe unawekamo, unaleta mtarimbo, unaona ule mtarimbo, unabinua, linalala chali.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na unatumia mkaa kiasi gani ili kuweza kuvunja mwamba?
Ukijaza tu nani karai hili tayari inatosha kabisa.
Inatosha kabisa. Na kazi hii unayo muda gani?
Ile na miaka karibu 10 hivi.
Ni mafanikio gani ambayo umeyapata kwenye hii shughuli?
Sasa sikiliza, ingawaje historia ni ndefu lakini nitaikata. Nilikuwa na vijana wawili wakafa, mmoja akaacha watoto watatu, mwingine sita, wote wakafa. Sasa wajukuu sasa kuwalisha mimi, kusomesha ni mimi, kufuatana na hii kazi.
Sawa sawa. Kwa hiyo tuseme sasa inaleta mahitaji nyumbani hii shughuli.
Tena inanisaidia sana.
Na kuona umri wako umeenda sana. Una miaka mingapi?
Nilizaliwa mwaka 1948, karibu miaka 70 sasa.
Sawa sawa. Lakini vipi mwili? Wazee wengine husema kwamba,
Najisikia vizuri mno, siwezi kusema uongo.
unawaambiaje vijana ambao wamekaa tu nyumbani hawataki kujishughulisha?
Tumewaimbia mno hata sasa huwa kana, unajua kuna wengine kuifanya hii kazi vijana wa siku hizi hawezi, lakini wanazidi kushangaa tu, utamlazimisha mtu.
Hawezi.
Ila ushauri wangu waendelee, wajikomaze kiafya. Nikalisukuma nikiweka hapa karibu dakika 30 hivi, nusu saa, utaona limeshachanika.
Sawa kabisa.
Utaona limeshachanika lenyewe. Hata mwamba kama ule lile likubwa lile, unaangalia unaona pale nilijaribu, lakini mkaa ulikuwa kidogo, haukufanya kazi.
Sawa sawa.
Sasa likiisha hili naweka pale, alafu baadaye au saa nzima unakuta limepasuka. Unatumia hivi vyombo sasa.
Na trip ya gari unaijaza kwa muda gani?
Ikiwezekana kabisa kabisa tunajaza kwa siku hii moja.
Sasa wazee unawaambiaje ambao wamekaa nyumbani wanataka kulelewa na watoto wao wanasema wamezeeka, na wewe nakuona una karibu miaka 70 sasa, lakini unafanya kazi ngumu.
Ndio.
Wewe unawaambiaje wazee wenzako?
Yani mimi ninavyowataka wafate hii kazi au kazi nyingine, wajishughulishe kufukuza malazi sio ya lazima. Mimi siwezi kusingizia kwamba sijui naumwa kwa ajili ya mawe. Kama unavyoniona tu.
Na unaiambiaje serikali, wito wako kwa serikali, manufaa makubwa kuliko sasa hivi unavyopata kidogo?
Kwa kweli hapo siwezi kuelewa, sijui niombeje. Kusema uongo ni vibaya. Nikiomba pengine haiwezi kunijali kwa sababu wanajua kazi ninayoifanya, maana hawawezi wakaniruhusu lile jambo ninalolitaka bila wenyeji. Sasa si watasema huyu sana anajiweza.
Basi tunashukuru sana, nashukuru sana.
Asanteni, asanteni sana.